Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii ni kufuatia kwa ile issue ambayo imehappen hivi karibuni. Nadhani unakumbuka kwamba Harmonize bwana ameachana na KAJALA, na baada ya wawili hawa kuachana tukawa tunaona mambo ni mengi, mambo ni mengi sana yakiwa yanaendelea huko mitandaoni, na KAJALA alikuwa ndo wa kwanza kabisa kuanza kutoa malalamiko mitandaoni kwamba amesababisha, yani ameingia katika matatizo mengi sana kisa Harmonize, amedharauliwa na ndugu, amebaguliwa na ndugu zake, ametengwa, marafiki wamemdharau na watu pia wamempa kashfa sana mitandaoni. Lakini kweli alikuwa amefanya kosa na amegundua kosa hilo alilolifanya, na sasa hivi amedai kwamba amejifunza vitu vingi sana na yuko tayari kwa mahusiano mengine baada ya huyu mtu ambaye alikuwa naye. Sasa hicho ndo kitu ambacho KAJALA aliposti haraka sana katika mitandao ya kijamii ambacho kilidhihirisha kwamba kweli yeye na Harmonize walikuwa tayari wameachana. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye akawa amenyamaza kimya, na KAJALA akawa anaposti sana video nyingi sana ambazo zinahusiana na issue ya kuonyesha kwamba yeye na Harmonize wameachana na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tukaja tukagundua kwamba Harmonize naye pia akaja akaenda kwenye show yake kule Zanzibar akafunguka wazi kwamba yeye na KAJALA wameachana, na tukaanza sasa kuona sakata la kugawana kwa mali, tukiona huku Harmonize amechukua ile range moja nyeupe ndogo, huku KAJALA amechukua ile range kubwa nyeusi KAJALA 1 na vitu vingine kama hivyo. So mambo yakawa ni mengi kweli kweli, na mpaka sasa hivi bado hizo drama zinaendelea huko mitandaoni kati ya Harmonize na KAJALA. Mara amepima virusi, huku Harmonize kapima, KAJALA naye pia anapima, huku Harmonize akifanya hiki, KAJALA naye pia anafanya hiki. Lakini awali mwanzoni kabisa ni kwamba KAJALA alitangulia kwanza kabisa kumunfollow Harmonize. The same thing applies pia kwa Harmonize, naye pia akamunfollow KAJALA, and then kila mtu kwenye bio yake pale akafuta jina la mwenzie, kwa sababu Harmonize alikuwa anajiita husband na father na vitu vingine kama hivyo. KAJALA pia akawa ameandika kwamba pale ni wife na pia vile vile ni meneja wa Harmonize. Sasa hizo bio zao zote zikabadilika, kila mtu akaandika kitu ambacho anakijua yeye, ili mradi tu kuonyesha kwamba kila mtu amechukua 50 zake. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba KAJALA alifuta mpaka picha zote ambazo amepiga na Harmonize ambapo zilikuwepo katika page yake ya Instagram, ambapo zilikuwa nyingi by the way. Sasa kwa upande wa Harmonize na yeye naye pia akafanya the same thing. Siku hii ya leo Harmonize naye pia amejibu mashambulizi kwa kufuta picha zote na video zote ambazo alikuwa yupo yeye na KAJALA, au picha na video zote ambazo zinamhusu KAJALA katika ukurasa wake wa Instagram. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa bwana, hii habari bwana imesambaa huko mitandaoni, ambapo ukipita sasa hivi katika page ya Instagram ya Harmonize basi moja kwa moja hutokuta kabisa zile picha za kwake yeye akiwa yuko na KAJALA. Sasa Harmonize ajibu mapigo, afuta picha zote alizopiga na KAJALA katika ukurasa wake wa Instagram. Kutoka katika Instagram ya mwanamuziki Harmonize, ni kama ameamua kumove on kabisa baada ya kuachana na KAJALA kwa kuamua kuondosha picha na matukio yote ambayo yenye kumbukumbu na KAJALA katika ukurasa wake wa Instagram. Hili limekuja baada tu ya KAJALA kuwa wa kwanza kabisa kuondosha picha alizowahi kupiga na Harmonize katika kurasa wake wa Instagram. Watu wanauliza vipi kuhusiana na tattoo ya mguuni? Ataifuta tena kama alivyofanya awali? Okay, hilo ndo swali kubwa kiukweli. Yaani hilo ndo swali kubwa sana, na unajua bwana wa Bongo hawana dogo. Sasa wanataka waone, je, Harmonize atafuta ile tattoo? Nadhani kama unakumbuka hapo mwanzoni walivyoachana, Harmonize alikuwa wa kwanza kabisa kwenda kufuta tattoo ile ya K katika shingo yake ambayo alichora na KAJALA, ambayo ile K ilikuwa ni initial letter ya jina la KAJALA. The same thing applies pia KAJALA kajaga kufuta baadaye sana, na Paula ndo alilipia hiyo issue ya KAJALA kufuta ile tattoo siku ya birthday ya mama yake huyo KAJALA. Sasa this time around ni kwamba Harmonize bwana amejilimbwa sana kwenda kuchora sura ya KAJALA pamoja na Paula mguuni kwake. Umeona bwana, hilo ni balaa lingine kabisa. Sasa hii tattoo kuifuta sijui itakuwaje. Sidhani kama itakuja kuwa rahisi kihivyo, kwa sababu hili swala la kufuta tattoo ile ya mwanzoni K ilikuwa ni rahisi sana kwa Harmonize kuibadilisha, akaiandika akaimalizia tu pale chini Konde Gang. Lakini sasa hii tattoo ya Sura ya KAJALA pamoja na sura ya Paula vyote alivichora mguuni kwake. Sasa je, ataweza kuvifuta? Na akivifuta atavifutaje futaje ili visi make sense, yani visilete ile taswira ya KAJALA pamoja na Paula katika hiyo tattoo. Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wanajiuliza. Of course kufuta picha ni rahisi na kweli wote wameshafanya hivyo. Je, kwenye upande wa tattoo itakuwaje? Na hususan kwa upande wa Harmonize. Sasa hapa tumeangalia kuna mtu hapa anaitwa Madam 66 anasema bado picha baadhi yake zipo. Kuna mtu mwingine akufuta zote. Kuna mtu hapa anasema bora aachane na hiyo mikosi ya Bongo Movie, wanawake mbona ni wengi tu mtaani huku. Kwa mtu hapa anaitwa Fai wa Kunata anasema huo ni utoto tu, akikuwa ataacha. Dula anasema kwamba bwana wana utoto hawa watu. Malia anasema kwamba bwana, kama unaamini hiyo ni kiki ya kupushi show, hebu tujuane. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mashabiki sasa hapo ndio hatuelewi, yani itakuwaje. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli nitaubeba, nitaubeba, nitaubeba na nitafika nao kiumeni. Sasa imekuwaje, mbona mambo yamekuwa chembwele? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ngatha the Boss amesema kwamba kiukweli afute kabisa, maana vibaka haina haja ya kuwaweka kwenye page yake. Kuna mtu hapa anaitwa Zoo Outfit anasema kwamba mbona mimi nafuta nashindwa kwangu, ila mwanaume akikuchoka isee sio poa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba did he delete the tattoos, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Tua Istro TZ anasema kwamba bwana, kama utafuatilia haya mambo kwa umakini mkubwa na kufuatilia kiundani siku hadi siku tangu zilivyoanza hizi taarifa mpaka kufika hii leo, kwa maana ilivyo pande zote mbili hakuna kilichokubaliwa kutokana na taarifa iliyotolewa, haina ushahidi kwamba mimi na wewe tunahusika kwenye mambo yanayoongelewa mitandaoni, alafu ukasoma teksti yangu vizuri na kwa utulivu mkubwa utagundua kwamba mimi sina la kusema. Asanteni sana. Okay, huyu jamaa kweli amekuja tu kutupotezea muda. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba okay, hii inavyoonyesha ni kiki. Sidhani kama kweli Harmonize ameachana na KAJALA. Okay, kuna mtu mwingine hapa amecomment anasema kwamba hizi picha wameziachieve hawajazifuta, na hii ni kiki kwa ajili ya kupromote show yake ya tarehe 25, na bila shaka KAJALA atarudi, na siku hiyo ya kutambulishwa meneja KAJALA ndiye atakayepanda stejini kama surprise. Itakuwa ni kituko, lakini watu wote mtabaki mdomo wazi na hamtokuwa na budi zaidi ya kupenda kitu ambacho wamewafanyieni. So hivyo ndo watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wanadai kwamba kuna uwezekano kwamba meneja, hakuna meneja mpya, meneja ni yule yule KAJALA, na KAJALA yuko katika mahusiano na Harmonize, na wamefanya hivi kama publicity stunt, yani ni kiki tu ya kuhakikisha tu kwamba wanatengeneza attention kwa ajili ya show yao ya tarehe 25 ambayo inafanyika mwezi huu hivi karibuni tu pale Masaki. Na hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli hizi mambo za kufutiana futiana mapicha na nini, ni kweli kwamba wawili wameachana au ni kiki kweli? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.